Taarifa yake Vincent Odwor, nataka sasa nikupeleke moja kwa moja ili uone kinachoendelea katika hili swala zima la Shakahola na picha ambazo unazipata katika runinga yako mtazamaji. Hii ni ile miili ambayo imeweza kuokolewa na inapelekwa katika hifadhi ya maiti kule Malindi, na mpiga picha wetu Fidel anaweza kuletea picha hizo mbashara kutoka Malindi ama kaunti ya Kilifi kwa jumla tu, kuona kwamba hii ni ile miili ambayo imeweza kupatikana hii leo na inapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Malindi. Nakumbuka kwamba mtazamaji, hapo awali nilikuwa nimekujuza kwamba maafisa ambao wanahusika na shughuli hii nzima wanasema miili ambayo imepatikana hii leo ni ya watu 8, ila maafisa wa polisi wanagusia kwamba ni watu 5. Kwa hivyo picha unazoziona ni kwamba moja kwa moja miili hiyo inapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Malindi, japo awali mtazamaji, kunazo pia taarifa ambazo zilikuwa zinagusia kwamba hata hifadhi ya maiti ya Malindi tayari ishaanza kujaa kwa sababu ile miili imeanza kufurika. Mtazamaji, ndizo picha ambazo zinakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Kilifi. Na katika pumzi hiyo nimekujuza kwamba hii leo studioni nitakuwa naye mbunge wa Kilifi Kusini Richard Ken Chonga, yupo studioni. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru mwaka.
Unajua umechukua pumzi ni kama unataka kumalizia jambo.
Unajua Shakahola bado iko ndani ya akili, sasa usishangae na hayo.
Naam. Karibu sana mheshimiwa. Na ukizungumzia hili swala la Shakahola, maswali yapo mengi katika mitandao yetu ya kijamii, lakini moja kwa moja tungependa kujua wewe mwenyewe ushawahi sikia lolote kuhusiana na hili dhehebu la Mackenzie kabla ya matukio ya sasa?
Mackenzie amejulikana kama pasta, kama pasta mwingine yoyote yule. Unajua tuko na madhehebu mengi ambayo kwamba yamechimbuka hivi karibuni.
Naam.
Mtu akishaona kwamba yuko na wafuasi na wanamfuatilia kiroho, basi anapata ule motisha kwenda kuanzisha kanisa. Na nafikiria hivi karibuni tumekuwa, hili ni swala tumekuwa tukilijadili ya kwamba makasisi angalau wawe wameweza kuwa wamesoma, wamepata vibali fulani, maanake kuna wengine wamechukulia kama njia moja ya biashara.
Kwa hivyo Mackenzie wewe ulimjua kama mhubiri wa kitambo, kanisa lake hukwenda?
Lakini Mackenzie mimi nilikuwa namjua kama mhubiri. Mimi ni Mkristo wa kanisa la Kimethodist. So hiyo ndio kanisa ambayo nimeijua toka babangu alilete dunia hii mpaka leo. Mimi ni mfuasi muamini wa Methodist Church.
Naam. Labda nikikupeleka nyuma kidogo mheshimiwa, ni kwamba mwaka 2019 maswala tu ya Mackenzie yaliweza kuchipuka, lakini sasa wewe kama kiongozi, kama mbunge wa Kilifi, haya mambo sasa yamechipuka, yamewekwa parawanja, wewe unayachukulia vipi?
Nafikiria kabla tufike hapo, hili swala lote la Shakahola ni jambo la kuhuzunisha na pia ni jambo la aibu kubwa sana kwa serikali ya Kenya.
Naam.
Ikiwa mtu mmoja, tuko na, fikiria, tuko na makasisi wangapi, madhehebu mangapi ambao wako na makanisa yao tofauti. Mtu mmoja anaweza kuja kuleta maafa haya yote ambayo tunayashuhudia. Maanake tusiseme ati tumeyashuhudia, bado yanaendelea mpaka sasa.
Ndio.
Mtu mmoja wakiwa wafika 10, 20, itakuwa ni pigo kiasi gani?
Naam.
Na serikali ipo, taasisi zote zipo, lakini mtu mmoja anaweza kufanya mambo haya ambayo unayaona. Ni jambo la kuhuzunisha.
Hapo umegusia kwamba serikali umesikitika nayo, viongozi mmesikitika nayo, ijapokuwa pia wewe ni kiongozi, lakini kusema ukweli, kama Wamombo watasema ama tuseme watu ambao wanatumia lugha ya Sheng wanasema kwa ground, matarajio ya watu wengi wa Kilifi ni kwamba tungetarajia swala hili jinsi lilipochipuka, angalau tuone viongozi wetu wakijihusisha, lakini viongozi wa Kilifi wamekuwa wapi? Imekuwa tu ni wanahabari, wanaharakati. Hivi majuzi vile ambapo tuliona waziri wa usalama alipofika, tukaona inspekta mkuu Japhet Koome alipofika, ndio sasa viongozi wakaanza kujitokeza wakizungumzia hili swala. Ken Chonga, mumekuwa wapi katika hizi wiki ambazo zimepita? Hatuwaoni mkizilizungumzia. Kwa nini?
Mimi kwanza mwaka ningetaka nikujulishe hivi jambo, kama mtu alinifuatiliza kwa bunge jana, mimi jambo ambalo lilinishangaza ni kwamba swala hili liliibuka wiki imepita sasa na limekuwa katika vyombo vya habari, lakini la kushangaza jana rais wa jamhuri hii ndio mara ya kwanza alizungumzia swala la Shakahola.
Naam. Naam.
Pili, jana kwa mara ya kwanza baada ya karibu siku 8, waziri wa masuala ya ndani kwa mara ya kwanza ndio anaenda Kilifi.
Kilifi. Na nyinyi viongozi wa Kilifi?
Sisi watu wa Kilifi, hili ni swala ambalo kwa tumekuwa tukipiga nalo kelele.
Lakini hatujalisikia.
Mainstream media pengine ndio hatujawahi kuwa katika hili swala. Unajua pia katika jambo hili ni lazima uelewe tuko katika sehemu kama ni Kilifi Kusini, kama ni kila mtu ako eneo lao bunge, lakini kama vile vile liweka ni pigo kwa viongozi wote wa pwani. Na tulikuwa tunatarajia ya kwamba wakati tu lilipoibuka swala hili, serikali ilikuwa nichukue hatua ya kwanza.
Naam.
Kile nilifuatiliza jana, laiti wakati swala hili lilipozungumzwa, taasisi za usalama zingeweza kuingia pale, tungekuwa tulinusuru watu wengi sana.
Naam, shikilia tu hapo mheshimiwa, kwa sababu lazima sasa tuelekee mapumzikoni. Ila tukimalizia, wajua siku zote wanasema kwamba kobe ukimtupa majini si mauti kwake, ile ni furaha kwake. Sasa hili swala limekuwepo, Mackenzie amekuwepo, anaingizwa ndani, anatolewa nje kwa sababu mtu amefariki, lakini hapatiwi lolote ambalo lina, sijui nitasemaje. Lakini kusema kweli, umesema kwamba jana katika bunge mliweza kupiga kelele, mkaweza kulizungumzia. Sasa tukisonga mbele, hatutaki kusikia hili jambo tena. Pia mimi ni mkazi wa Kilifi na inauma, na sitaki pia kusikia katika kaunti nyingine jambo kama hili limetokea. Ni sheria zipi ambazo mlikuja nazo mkasema sawa, sheria ndo hizi tumeweka, jambo kama hili lisionekane tena?
Sijui kama unataka majibu au umesema tunaenda mapumziko.
Nataka majibu kwa sekunde 2-3.
Okay, mimi nitakubaliana na wewe.
Naam.
Kwa sasa ni kama ambaye katiba yetu imepeana nafasi kubwa sana ya watu kuweza kutapeli watu ambao wako na matatizo, wengine ni matatizo ambayo yanapeleka kule kadha wa kadha. Sheria haijakuja wazi ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna regulation ambazo zinawekwa, taratibu ambazo kwamba ni makanisa ambayo lazima yafuate.
Naam.
Na hapa ndipo tuko na hiyo shida. Sisi kama viongozi, sisi kama wabunge tuko na jukumu la haraka sana ili tuweze kunusuru wengine, ili tuweze kuokoa wengine ambao pia wanafuata. Si ajabu hata kuna makanisa wengine yanaendeleza mambo kama haya. Ni lazima tukuje kwa haraka ili kasisi mwenye atakuwa na nia kama hizi awe anajua ni kitu gani ambacho kitamngojea kisheria.
Naam, asante sana mtazamaji. Huyu ni mheshimiwa, ni mbunge wa Kilifi Kusini Richard Ken Chonga. Najua mlikuwa mmeuliza maswali mengi katika mitandao, lakini muda unazidi kutupatia kisogo, hatutaweza kuendelea naye, lakini tutaenda mapumzikoni. Tukirudi tutakuwa tunazama kwa undani katika taarifa zetu za NTV jioni. Mheshimiwa, mbona umeniangalia na macho kama haya?
Hatujaanza. Kama ni kumalizia, nipatie sekunde moja tu.
Sekunde moja malizia.
Mimi ile tahadhari ambayo ningetaka nizungumze ni kwamba ninajua kuna watu wako na matatizo aina aina na wanaona kwamba akifika kwa mhubiri atapata suluhisho. Lakini tunaishi wakati ambao kwamba ni mgumu.
Naam.
Tumekuwa na Ebola ikienda round. Tumekuwa na nini na COVID ambayo mpaka leo iko. Tuko na wale ambao wanaathirika mambo ya TB, mambo ya HIV. Wengi wamekuwa wakidanganywa kwamba wataenda kwa mhubiri fulani wataombewa na watu wale wapate kunini.
Kwa hivyo watu wafanye.
So watu kufika sasa ni wengi ambao wanakufa. Visa hivi vya Mackenzie havionekani kwa Mackenzie peke yake, vyaonekana mpaka kwenye makanisa mengine.
Naam.
Wakati umefika ambao kwamba ukweli ni lazima wananchi waweze kuhamasishwa katika maswala ya afya. Ile kusema kwamba utapewa tikiti ya kwenda mbinguni kwa kuvaa njaa, Mackenzie mwenyewe mpaka aliposhikwa alikuwa yuko na chupa ya maji. Mbona leo wewe ndio kakae mpaka nini? Na Mackenzie kusema kweli, nimemsikia Waziri Kindiki Kithure akisema huyu atapelekwa hatatoka tena.
Naam. Tukimalizia.
The damage has already been done.
Hai.
Haitoshi. Yeah.
Haitoshi, anasema hivyo mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga. Mtazamaji, umeweza kumsikia japo kwa kiduchu, lakini kwa sasa nitakuwa nachukua mapumziko mafupi tujifunze mengi ndani ya neno la siku.